Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Maneno 10 ya kumsifia mume wako kila wakati. Kama ujuavyo, katika harakati za maisha wanaume hukumbana na maswaibu mengi sana wawapo katika kazi, wakiwa mtaani na katika shughuli zao za kila siku. Pindi wawapo huko hukutana mambo mengi sana ambayo wakati mwingine huweza hata kuwavunja moyo. Kumbe inapendeza endapo anaporudi nyumbani anakutana faraja, faraja itakayoweza kumpa moyo. Na ndio maana inashauriwa ni vema mwanamke akawa ni mtu wa kufariji, ni mtu wa kumjenga mumewe awe katika hali nzuri. Hali hiyo humsaidia kuondokana hata na msongo wa mawazo. Maneno hayo ni kama ifuatavyo. 1, nakuamini mme wangu, sina hofu nawe. Maneno haya ni maneno makali, ijapokuwa yanaonekana kikawaida. Wanawake walio wengi hupenda sana kuwaita waume zao malaya, mbwa na maneno mengine yasiyofaa. Kumbe mwanaume unavyomwambia kwamba unamwamini, hata kama alikuwa na mchezo huo wa kukuzunguka bila ya wewe kujua, anavyoona unaendelea kumwamini, hali hiyo humchoma na kumfanya aanze kujitambua na kukutegemea katika penzi lenu. 2, vile ambavyo mwanamke ataweza kumsifia mume wake muonekano wake wa mwili ulivyo. Binadamu tunatofautiana na hatujaifanana kimuonekano. Hii ina maana kila mwanamke ni lazima aweze kuutambua muonekano wa mwili wa mumewe na kwa namna gani aweze kumsifia. 3, bila kusahau, ni jambo jema endapo mwanamke atamsifia mume wake kutokana na jitihada ambazo anaendelea kupambana nazo ili mradi maisha asogee. Utakuta katika maisha yetu ya kila siku mwanaume anajitahidi kuleta mahitaji yote ya muhimu ndani ya nyumba, lakini bado ni kama anacheza tu. Jambo hilo huwa halipendezi. Unapomsifia na kumwambia ni kwa namna gani umekubali hiyo hali ya upambanaji, ndivyo unazidi kumwongezea moyo wa kupambana zaidi. 4, ni kitendo cha kumheshimu mumeo. Neno heshima inabeba mambo mengi sana. Mwanamke anayemheshimu mume wake ni mwanamke ambaye hata kimuonekano ni mwenye kuvaa mavazi ya kujisitiri, asiye muhuni, asiye na kauli za hovyo mdomoni, ambaye anamsikiliza mmewe pasipo kutangaza siri zozote ndani ya nyumba yake. Heshima hiyo inamfanya mwanamke huyo aonekane hana dharau kwa mumewe pamoja na jamii yake. 5, kuukubali uwezo wake. Kwa namna ipi? Jinsi akili yake inavyofanya kazi. Kama ujuavyo, mwanaume ni kiongozi katika nyumba. Haitajalisha ana pesa ama hana pesa. Anapokuwa anatoa mchango wa namna moja ama nyingine, ni jambo jema sana kukubali uwezo wake huo anapotatua matatizo, anapounganisha watu. Mfano mdogo kwa mwanamke anayemkubali mumewe, hata jambo linapotokea hapo nyumbani utasikia akisema, ngoja nisubiri mume wangu arudi nimwambie hili jambo. Lakini 6, ni jambo jema endapo mwanamke atamuonyesha mmewe ni kwa namna gani anampenda. Katika jamii yetu kuna kasumba ya muda wote kusifiwa sana mtoto wa kike. Kumbe tabia hii tunasahau ya kwamba kuna wakati hata mwanaume hupenda sana kusifiwa. Jinsi ilivyo upendo kwa mwanamke hupimwa sana kwa utii alionao, na wakati mwingine sio jambo baya kwa mwanamke anapoamua kumshukuru mumewe vile anavyompenda. Ninaamini wewe uliumbwa kwa ajili yangu, ninakupenda zaidi ya vile ujuavyo. Asante sana kwa kunipenda. 7, nina furaha kuwa nawe maishani. Ni maneno mazuri ya kupendeza, tofauti na yale maneno ambayo wengine huyasema, ninajuta sana kuwa nawe maishani, ambayo hujenga sumu na mwiba mkali katika familia. Mwanamke unaposema una furaha, maana yake una amani, maana yake huna mpango wowote hata wa kuondoka eneo hilo. Maneno haya ni maneno mazuri ya kumtambulisha mume ni kwa namna gani upo naye daima na utakuwa naye siku zote. 8, wewe ni baba bora. Kila mwanaume hupenda sana kusikia ni kwa namna gani yeye ni bora katika familia yake. Nipo tayari kufanya chochote ili mradi niendelee kuwa nawe maishani. Umeyafanya maisha yangu yawe kama ya peponi kila wakati niwapo nawe. Umekuwa mtu mwema sana kwangu mimi, watoto pamoja na ndugu zangu. Hakika wewe ni bora katika maisha yangu. 9, nikiwa nawe najiona mkamilifu. Ni neno ambalo lina maana kubwa ya kwamba wakati mwingine yawezekana mwanamke ukapungukiwa baadhi ya vitu, lakini kwa mume anayekufaa vitu utakavyopungukiwa hana haja ya kuvitolea macho, zaidi ya kuishi katika hali ya upendo nawe. Wakati mwingine najiona mimi ni mwenye bahati kuwa nawe. Huwa na furaha niongeapo chochote tukiwa pamoja. Umenisaidia nami kuwa mtu bora kwa kunifundisha ninapokosea na kunionya ili nami nikupendeze. Moyo wangu hujawa na amani nikiwa nawe. Napenda nami niwe msaada kwako. 10, huwa nakumisi sana tuwapo mbalimbali. Wakati mwingine najikuta nikivaa mashati yako, koti, ili mradi niuvute uwepo wako na kuiona sura yako. Nipo hapa siku zote kwa ajili yako. Nitakusubiri mme wangu, nitakusubiri kipenzi. Yote katika yote, mwanamke unapoamua kumwambia mumeo maneno mazuri ya kuvutia na kumjenga ili kumfanya siku zote awe kwenye himaya yako, si vibaya ukaanzisha karatiba kakujiombea wewe, kumwombea mumeo pamoja na familia kiujumla. Kwa kufanya hivyo, utaifanya ndoa yako iweze kudumu milele.